أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rehma na amani, alhamdulillah, kwa mara nyingine kwa taufiki ya Allah jalla jalalu kutukusanyisha katika msikiti huu wa Zainul Abidin, madhumuni yetu makubwa ikiwa kudarasishana na kufahamishana yale ambayo kila mmoja wetu anapaswa ayaelewe kwa mujibu wa dini yetu. Na hapa katika kukusanyika kwetu tuelewe kwamba tunatekeleza wajibu miongoni mwa mawajibu aliyoyafaradhisha Mwenyezi Mungu kwetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, suala la kutafuta ilmu ni suala la lazima, ni wajibu kwa Muislamu mwanamume, ni wajibu kwa Muislamu mwanamke. Hadithi hiyo ni muttafaqun alaihi. Lakini vile vile yamekuja maneno mengine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakija kwa sigha ya amri akisema, utulubul ilma walau bisin, mwende mukatafute ilmu hata kama itakuwa mbali, kama ilivyo mbali China. Na wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallama anaizungumza China ilikuwa mbali kwa maana ya mbali, hapakuwapo usafiri wa uwepesi wa mtu kuweza kufika China, lakini bado Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umuhimu wa ilmu na nafasi ya ilmu anatuambia utulubul ilma walau bisin, nendeni mukatafute ilmu ijapokuwa ilmu yenyewe iko China. Tatizo lililopo siku hizi, aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume zinatolewa katika yale madhumuni ambayo Allah na mtume wake walikuwa wameyakusudia, zinatafsiriwa katika malengo ya watu wanayoyakusudia. Waweza ukaambiwa utulubul ilma walau biswin, ikatolewa katika ilmu ambayo aliikusudia Mwenyezi Mungu na mtume wake ya kutaka kumtambua Allah na kuweza kutekeleza ibada ya Allah, ikapelekwa katika ilmu ya kurusha helikopta, ikapelekwa katika ilmu ya kutengeneza chanjo ya ng'ombe, Ukimuuliza anakwambia mtu Mtume amesema utulubul ilma walau bisin, si mahala pake. Ilmu ya fardhi, ilmu ya wajib kuisoma ambayo Mtume anakulazimisha wende mpaka China, ikiwapo kuna ilmu ya kumtambua Mwenyezi Mungu na wewe huna mtu wa kukufahamisha hapa ulipo, inalazimika uifate huko iliko ili umjue Mola wako na uweze kutekeleza ibada inavyopasa kutekelezwa kitaaluma. Lakini watu wanaigeuza hiyo, wanasema wakati Mtume anazungumza ukatafute ilmu japo China, wakati huo China kulikuwa hakuna ilmu ya dini. Kilichokuwa kimekusudiwa sio ilmu ya dini kuifuata China. Alichokusudia Mtume kufahamisha katika hadithi hii umbali wa kutoka ilmu ilipo na wewe ulipo. Basi vyovyote itakavyokuwa, hata kama iko mbali kiasi hicho, bado Muislamu anawajibika aifuate ilmu popote ilipo, ili anaposwali aswali akijua hivi ndivyo alivyofundisha Mtume na hivi ndivyo anavyotambua Mungu swala. Akifunga afunge, hivi ndivyo alivyofundisha Mtume na hivi Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka tufunge. Ibada zote lazima ziongozwe na ilmu. Waislamu, nirudie, ilmu ndiyo ufunguo wa ibada. Mtu asipokuwa na ilmu hana ibada. Huo ni ukweli. Kama mtu anadhani maskhara, atafika siku moja aje kujuta na kulalamika, lakini aelewe ibada yoyote bila ya ilmu haiwezi kuitwa ibada na haikubaliki. Waman bighairi ilmi yaamalu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Anatuambia shekhe wa kitabu kile kinachoitwa Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, Zubad, kitabu cha Zubad, anatuambia wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Mtu ambaye atakuwa anafanya ibada lakini anafanya ibada kwa kuwaangalia watu, ibada yake haikubaliki, haikubaliki. Kwa hivyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na wala si uwezo wetu, akatuchunga chunga akatukusanya hapa muda huu tutafakari namna gani tunaweza kutekeleza ibada za Mola wetu. Tukiendelea na darasa hizi ndani ya kitabu cha Bulughul Marami, kitabu ambacho chenyewe kimeletwa kwa ajili ya kutusomesha hukumu mbalimbali, muamala baina ya mja na Mola wake na muamala wa mja na mja mwenzake. Na hivi sasa tuko katika miamala hii baina ya mja na mja. Na leo katika kitabu Albuyui tuko katika babu luqatati, babu alluqatati. Tutasoma hukumu ya kitu ambacho kimepotea, hukumu ya kitu ambacho kimepotea. Baada ya kupotea hicho kitu kikaokotwa na mtu ambaye si mwenye kitu hicho, Uislamu unaelekeza nini? Na kwa hakika ukiyaona haya tunayoyasoma yanakulazimisha umtambue Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa haki, mtu aliyoishi miaka 23 ya utume wake, ameweka mfumo wa miaka yote inayoendelea katika dunia, mfumo ulio sahihi, mfumo ulio rasmi, mfumo usiopitwa na wakati. Kazungumzia masala mpaka ya kuokota namna gani iwe.
Kazungumzia masala mpaka ya kuingia msalani namna gani iwe, kazungumzia masala mpaka ya kutoka msalani namna gani iwe, kazungumzia masala mpaka ya kutaka kwenda kondeni namna gani iwe. Mengi ukiyaona, ingelifika mahala iwe kwamba mengine Mtume kama kwamba asiyaseme, lakini yote kayasema, kuonyesha kwamba kauli ya Mwenyezi Mungu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun, kwamba maneno aliyoyasema Bwana Mtume lau kama si wahai asingeliyasema hayo aliyoyasema. Ni ushahidi na ni dalili ya kututhibitishia kwamba Muhammad ni mtume wa haki. Hakuna mwenye akili za kiasi hichi kwamba azungumze maneno kila kipengele unachokwenda unamkuta mtume kashasema. Kila kipengele utakachokikanyaga katika dunia hii hakuna ambacho unaweza ukasema hapa Uislamu haukusema neno au hapa mtume hakusema neno, hupakuti. Kwa hivyo tuko katika babu al-luqatati, mlango unaelezea suala zima la mali iliyopotea, mali ya mtu ameipoteza. Kwa hivyo akatokea mtu mwingine akaiokota mali hiyo au akaiona mali hiyo, anatakiwa afanye nini kwa kuiona? Au ndiyo ishakuwa riziki yake kama wanavyosema wengine, kaokota kitu cha mtu, ai, riziki yangu. Ndiyo kweli riziki yake, au anajitengenezea tu mazingira ya kuwa kiwe riziki yake? Uislamu unayo ya kusema katika hilo. Hadithi yetu ya kwanza katika babu luqatati inapokelewa na sahaba ambaye alikuwa mtumishi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi cha miaka 10, mtumishi ambaye anathibitisha kuambia maswahaba wenzake, katika kipindi chote cha miaka 10 ya utumishi wangu kwa bwana huyu, haikupatapo kutokea siku moja bwana huyu kuniambia kwa nini hukufanya jambo fulani ambalo mimi sikulifanya, wala haijapatapo kunilaumu kwa nini umefanya jambo fulani kwa jambo ambalo mimi nimefanya. Kwa hivyo huyu mtu ni wa aina yake. Anas ibn Malik ambaye mama yake alimtoa wakfu awe mtumishi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipohamia Bwana Mtume Madina, kila mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume kupeleka zawadi ambayo aliona hii itamsaidia Bwana Mtume katika makazi yake ya hapa Madina, ukizingatia yeye ni mgeni. Watu wote walipeleka walichojaaliwa. Mama wa Anas, baada ya watu wote kupeleka walichojaaliwa, yeye alimpeleka mwanawe akasema, ya Rasulallah, kijana wangu huyu mimi nimemleta na mtoa wakfu akutumikie wewe katika maisha yako yote, naomba unikubalie. Kwa hivyo Anas akapokewa na Bwana Mtume kama mtumishi wake, ikiwa ni hadia kutoka kwa mama yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma, kama ilivyoombwa dua kuambiwa, inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Mama yake Mama Maryam, Mama Hamnat, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kilichomo ndani ya tumbo langu, nadhartu ma fi batni muharrara, nimemtoa wakfu, fataqabbal minni, nikubalie. Lakini falamma wada'atha qalat inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at walaysa dhakaru kal untha. Haya Tumekuja kidogo katika upande huo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, anasema marra nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alipita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama bitamrin, aliipitia tende fi tariqi, iliyokuwa imeanguka njiani. Aliipitia tende ambayo ilikuwa imeanguka njiani. Faqala, Mtume akasema, laula anni akhafu, lau mimi sikuchelea, sikuogopea, antakuna mina sadakati, kuwa tende hii ni katika tende za zaka imeanguka tu hapa. Kama sikuogopea tende hii ni katika tende za zaka, la akaltuha, hii tende ningeliiokota nikala. Kwa hivyo tende ni ndogo, kitu kikiwa kidogo mtu anaweza akakiokota na kukimiliki, kama ilivyokuwa tende shilingi 100, peni hivi, mtu anaweza akakiokota na hapo hapo akakimiliki bila ya kutangaza peni shilingi 100, shilingi 5 na kadhalika. Anayo haki hiyo, ila kama kile kitu atakuwa bado angali nacho, akaja mwenyewe, italazimika ampe mwenyewe madamu angali nacho. Lakini akisha kukitumia, akija mwenyewe kama kalamu shilingi 100, tofaha, hana haki yule mwenyewe ya kumwambia nilipe tofaha langu. Sawa? Tayib. Lau anni, Mtume anasema lau anni, lau si kama mimi, akhafu, nachelea, antakuna mina sadaqati. Kuzungumza neno antakuna mina sadaqati ni kwa sababu Bwana Mtume yeye na jamaa zake wameharamishiwa kula zaka. Kwa sababu gani? Lianna zakata ausakhu mali nnasi, ni taka za mali za watu. Bwana Mtume ni mtukufu, hawezi kula taka. Unapoambiwa utoe zaka, maana yake inayokusudiwa katika chumo lako la mwaka, upimaji pimaji wako, vinaingia visivyokuwa vya halali yako. Kwa hivyo unatoa zaka, unasafisha ule uchafu ulioingia katika mali yako. Ndio maana khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum, ndio watuzakihim biha inna salataka sakanun lahum. Maana ya zaka inatwaharisha ile mali, na huyu mwenye mali anatwaharishwa, kwa sababu ile mali au biashara unapoifanya kwa mwaka mzima, viko vya haramu vinavyoingia bila ya kukusudia. Kwa kutoa zaka ndio unaisafisha mali yako, inakuwa iko safi. Sasa hadithi hiyo kitafsiri hapo ni nyepesi, lakini kuna mambo muhimu ambayo tungelipaswa tuyafahamu, ambayo ndani ya sherhe ameyaeleza. Katika aliyoyaeleza anatuambia hadithi hii ni ushahidi ala anna qalila almali saqit, kwamba mali ndogo ambayo imemuanguka mtu yumlaku, ile mali inamilikiwa bimujarradi wujudihi waltiqatihi, kwa muachiliko tu wa kukutwa na kuiokota. Wala yajibu taarifuhu, wala si wajibu kutangaza mtu kaokota nazi njiani. Si wajibu mtu kutangaza kaokota apple limeanguka njiani. Si wajibu mtu kutangaza kuna muhogo ulichomoka katika pakacha mmoja umeanguka barabarani. Si wajibu. Vitu kama hivi mtu anayeviokota tayari vishakuwa milki yake, labda Atokee mwenyewe, huu muogo ni wangu, umenianguka katika pakacha langu, muogo mmoja eh? Hilo ndilo tunalolisoma. Wala yajibu taarifuhu in lam yu'lam sahibuhu, na si wajibu kuvitangaza vitu kama hivyo ikiwa sahibu wake hakujulikana. Fa in ulima sahibuhu, ikiwa mwenyewe atajulikana, wa huwa baqin, na kile kilichookotwa kingalipo, raddahu ilaihi, atampa mwenyewe. Wa in lam yakun baqiyan, ikiwa kile kilichookotwa kishaliwa mwenyewe akaja akatokea, fala yalzamu raddu badalahu, haimlazimu kurejesha yule mtu badala ya kile alichokiokota, basi nilipe. Hakuna hiyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wafihi tawadhuu nabii. Katika hii hadithi tunajifunza unyenyekevu wa Bwana Mtume, na hivyo ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu, awe na hadhari sana juu ya kukupukia vitu akataka kula tu, awe anachunga sana uhalali wa hicho anachotaka kukitia mdomoni. Maelekezo ya Mtume yamekuja, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, jambo lolote ulilo na shaka nalo liache, fanya ulilokuwa huna shaka nalo. Ndio Uislamu unavyotueleza. Fahuwa, kwa hivyo Bwana Mtume, maa jalalati qadrihi, pamoja na utukufu wa cheo, wa uluwi makamihi, na ujuu wa nafasi yake, la yatarafau an yajida qalilan haqiran fayakhudhuhu wa yaakuluhu, haumnyanyui utukufu wake kwa kukikuta hata kitu kidogo kichache akakichukua akakila. Liannahu min ni'amillahi ta'ala, kwa sababu hiyo ni katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine linalotufahamisha hadithi hii, uharamu wa Bwana Mtume kula zaka. Na alhamdulillahi, kwa sababu ingelikuwa Bwana Mtume karuhusiwa kula zaka, watu wangelisema katengeneza kipengele hichi cha sheria ili kujitengenezea miundombinu ya kupata pesa za watu, lakini Bwana Mtume hali zaka. Sawa. Jambo jingine ambalo tunalojifunza katika hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaonyesha wara, uchamungu. Wara, anaonyesha uchamungu. Fatamratu, tende, mubahatun lahu, ni halali kwa Bwana Mtume, liannaha min haithu lmilki liluqtati yasira, kwa sababu ule uhalali unapatikana katika tende kwa mnasaba tu wa kuiokota ile tende ndogo, inakuwa ni milki yake. Lakini pamoja na hivyo, Bwana Mtume anachelea isije ikawa ya zaka. Hii ni waraa ya Mtume. Qala baadhuhum, baadhi ya wanawazuoni wanatuambia alwarau mujtamiun fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, wara umekusanywa na hadithi ya Mtume inayosema min husni islami lmar'i, katika jumla ya uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha kila jambo ambalo lisilomuhusu. Hii hadithi inafahamisha wara. Naam, kwa hivyo tunaelekezwa hivi na Mtume anatutaka tuwe na mfumo huu wa maisha, kwamba kitu chochote ulichokuwa na wasiwasi nacho bora kukiepuka, bora kukiepuka.
Na mwanawazuoni mmoja Al-Imamu Al-Khattabiyu anatuambia katika maneno ya hikma, kullama shakakta fihi, jambo lolote ulilo na shaka ndani yake, falwarau, uchamungu, ijtinabuhu, kuliepuka jambo hilo. Kwa hivyo Mtume salama anapita njiani, anaikuta tende moja imeanguka. Mtume ana wasiwasi isije ikawa tende ile ya sadaka, anasema laula anni akhafu an takuna mina sadaqati la akaltuha, ningeila. Basi na kila Muislamu amfuataye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu yuko hivyo, na sisi Waislamu tunatakiwa tuige nyendo zake. Na kwa bahati nzuri tunasoma darsa hili tukiwa ndani ya mwezi wa kuzaliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye subhanahu wa ta'ala anamtangaza ujio wake, laqad jaakum minallahi nurun, kwa hakika mmejiliwa kutokana na Allah au kutoka kwa Allah mmejiliwa na nuru. Mtume Muhammad ni nuru. Kwa hivyo atuangazie tupite katika yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi yetu ya pili, wa an Zaid ibn Khalid al-Juhaini radhiyallahu anhu qal jaa rajulun ila nabii, alikuja bwana mmoja kwa bwana wetu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fasaalahu ani luqatati, akamuuliza kuhusu luqata, vitu vilivyowapotea wenyewe. Ya Rasulallahi, hukumu yake ni nini? Faqala, Mtume akamjibu huyo kijana, icho ulichokiokota, arif ifasaha, arif ifasaha, arif ifasaha, kwanza ukijue vizuri mfuko wake. Kama kiko katika mfuko, uzingatie vizuri ule mfuko ambacho hicho ulichokiokota kimo ndani yake. Jambo la pili, wawikaaha, ujue kilichofungiwa kitu hicho ulichokiokota. Ule mfuko si unafungwa? Basi ile kamba uijue ni kamba ya nini, mkonge, ni kamba ya nini, mkindu, ni kamba ya nini, uijue. Au kama ni chupa, ujue kifuniko kilichofungwa juu yake, wiaa, kile cha kufungia. Ndiyo Mtume akasema alainani, macho mawili, wikaa usahi sahi, Macho mawili ni kizibo cha sehemu ya siri. Fa idha nama alainani, yakilala macho mawili, istatlaqatil wikau, kile kizibo kinakuwa kimefunguka. Ndio maana mtu akilala aende akatie udhu. Unapokuwa macho, macho yanailinda duburi usije ukafusa. Kwa hivyo neno wikau, kile kinachoziba juu, kama ni kifungo, kama ni kamba. Kwa hivyo umeokota kitu, kwanza wewe uliyekiokota ukitambue. Kama kiko katika mfuko, ujue ni mfuko wa aina gani. Lakini kama kimefungwa, ujue kizibo chake au kamba iliyofungiwa ni ya aina gani. Ukishakujua hivyo, umekihifadhi ndani, si chako, eh? Hichi siye kile kidogodogo tulichokisoma hadithi ya kwanza, eh? Hichi kitu cha maana. Sasa arifuha sana, unatakiwa kukitangaza mwaka mzima. Arifuha sana, unatakiwa ukitangaze mwaka mzima.
Hasa maeneo yale ulipokiokota. Utatakiwa karibu miezi mitatu uwe unakwenda kutangaza maeneo yale. Baadaye kila mwezi angalau wiki moja utakuwa unakwenda mwaka mzima. Sasa katika kipindi hichi cha mwaka au miezi mitatu au wiki mbili au wiki tano, fa in jaa sahibuha, ikiwa atakuja mwenyewe, basi akitoa maelekezo kwamba niliyepoteza ni mimi, hicho kitu nilichokipoteza nimekitia katika mfuko wa aina fulani, nimekifunga kwa kamba au kizibo aina fulani. Ukiridhika vile alivyosema ndicho, unatakiwa kwenda kuchukua na kumkabidhi bila ya kuweka ushahidi wala bila ya kumwapisha, ili mradi wewe usikitangaze mpaka anayedai kuja kuwa chake akajua kutokana na matangazo yako. Wewe useme nimeokota kitu fulani eneo la maharibiko, aliyepoteza basi mimi niko sehemu fulani, aje kukitambulisha hicho kitu chake, kikiwa ndicho nimpe. Ndiyo maana hadithi ilianza aarif ifaswaha wa aarif wikaaha, ujue vitu hivi, kitu kitabaki nyumbani, mtu anaweza akakukuta sokoni, wewe ndio fulani uliyetangaza, naam, basi mimi ndiyo niliyopoteza. Ehe, umepoteza nini? Kimetiwa katika mfuko gani? Ah, mimi nilitia katika polo, sio yemekwisha. Usimwambie tena mimi hicho nimekiokota katika mfuko ule wa China. Ushafahamu eh? Usimueleze hivyo. Mwingine sio chake, lakini wewe umekitangaza kiasi cha kwamba umemfahamisha aje kudai kuwa chake. Tayari hilo. Wa illa fasha'anuka biha, kama hakutokea mwenyewe jambo lako wewe katika kitu hicho, ima kukitumia kutathmini hichi kitu hichi, akija mwenyewe thamani yake kiasi kadha, unamuwekea thamani yake, au kwenda kukiuza ukaweka thamani yake, au kukiendelea kukihifadhi kama kinaweza kuhifadhika mpaka atokee mwenyewe. Lakini kuokota kitu cha watu sio maana yake ndio riziki yangu hiyo. Hakuna neno hilo la kusema riziki yangu, halipo. Tumefahamiana? Tayib. Qala, yule muulizaji akasema, fadhalatul ghanami. Hapo tulizungumzia vitu vya kuokota okota vile visivyojiweza kujiendesha eh? Fadhalatul ghanami, je, mtu akiokota au kipotea cha mbuzi, kondoo, qala hiya laka, huyu mbuzi au kondoo ima utamchukua wewe na kumuhudumia, ushafahamu, na kumuhudumia, kumpa chakula na kadhalika, mpaka akitokea mwenyewe utampa mbuzi wake bila ya kumdai gharama za malisho uliyomlisha, hata kama ulimlisha kwa gharama. Au liakhika, au atakuwa wa ndugu yako mwenyewe, utamwacha pale pale mpaka akitokea mwenyewe aje kumchukua. Au lidhiibi, au utamuacha pale pale akitokea mbwa mwitu na yeye atajifanyia chakula. Utachagua lolote unaloliona hili naliweza. Sawa, sio riziki yako eh? Ta ukamkuta majangwa kule nani kule jangwani kule, ushavuka bungi sijui mingembi kule chini kule, ukaona kwamba labda huyu hana mwenyewe kule, una hiari ima umchukue umuhudumie au umwache pale pale, atakuja kuchukuliwa na mwenyewe. Kama mwenyewe hajafika, akipita mbwa mwitu, riziki yake.
Sawa. Tayib. Qala, akauliza tena, fadhalatul ibili, je, kama aliyepotea ni ngamia, mimi nikamuona ngamia huko maporini. Qala, Mtume akasema, malaka walaha, una nafasi gani wewe kwa huyo ngamia? Yani wewe huna haki ya kumuokota ngamia. Ngamia ana uwezo wa kujitegemea kama alivyosema Bwana Mtume, maaha siqaaha siqauha, Pamoja na ngamia huyu anatembea na jagi lake la maji. Ngamia ana store ndani ya mwili wake. Anapokuja maji, kuna maji mengine yanakwenda kuhifadhiwa sehemu nyingine ya tumbo. Anapokuwa na kiu anayarejesha tena huku katika mdomo, alafu ndo anayanywa sasa kwenda sehemu ile ambayo inapaswa kwenda chakula na kwenda kuharibika. Hivyo ndivyo alivyo ngamia. Na chakula hivyo hivyo, ngamia ana store. Ngamia anakula chakula kile kinachokwenda katika sehemu ya kwenda kugeuka kinyesi mbali, lakini anacho chakula kingine anakula, ana store. Ndio maana Mungu akawaambia Makuraishi katika alama za uwezo wake Allah akawaambia, afala yandhuruna ila al-ibili, kwa nini hawamuangalii ngamia? Kaifa khuliqati, ngamia ameumbwaje? Tofauti na mwanadamu, wewe ukila ndo kinakwenda huko huko, Huna store hata ya siku tatu, hujapata kula, ya Allah. Lakini ngamia mpaka akifa njaa, hapo tena watu washamalizika. Wanasema ngamia ana uwezo wa kusubiria njaa kwa miezi mitatu. Ana store ya chakula na ana store ya maji. Ndiyo Mtume anatuambia ngamia maaha siqauha, anatembea na jagi lake la maji, wa khidhauha, anatembea na nini? Chakula chake. Taridul maa, anakunywa maji aliyonayo, wataakulu shajara, na anakula miti, hata yalqaha rabbuha, mpaka atakapokutana. Sawa, Nimekosea kidogo, afwa inshallah. Aliposema laha ma laka walaha maaha siqauha, huyu ngamia anatembea na jagi lake la maji, lakini wahidhauha, na ngamia anajitegemea kwa vile, yani kama ana viatu zile kwato zake. Huyu ni mnyama anayejiweza mwenyewe, lugha inayokusudiwa ni hiyo khidhau, kama viatu vile, kwa maana ni mnyama anayejitegemea, ana safari zake, ana shughuli zake. Taridul maa, maji atakunywa, wataakulu shajara, na atakula miti, hata yalqaha rabbuha, mpaka atakapokutana na mwenyewe. Haya ndiyo maelekezo ya kiokotwa, na viokotwa vimegawika hapo katika makundi matatu. Kundi la kwanza, unaruhusiwa baada tu ya kuokota, kinaingia ulichokiokota katika tamliki, kinakuwa chako. Vile vitu vidogo vidogo huna wajibu wa kuvitangaza wala kungojea lini atatokea mwenyewe. Lakini kuna viokotwa vingine ambavyo utatakiwa uvichukue, uhifadhi, ujue mfuko wake, ujue kamba iliyofungwa, ili utangaze akitokea mwenyewe akieleze kwa sifa zake. Na kuna viokotwa vingine hutakiwi hata kuviokotwa kwa sababu vyenyewe vina uwezo wa kujitegemea, kama ngamia na ng'ombe. Muttafaqun alaihi. Hadithi yetu ya tatu, Wa an Zaidi ibn Khalid al-Juhaini radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, man awa dhallatan fahuwa dhallun ma lam yuarifha, mtu yoyote atakayempa hifadhi au makazi mnyama aliyepotea, ambaye mnyama mwenyewe anayeweza kujitegemea, kama ngamia huyo, kama ng'ombe huyo tuliyomsoma, au ndege ambaye anaweza kuruka akaendelea na maisha yake, yeye akamuokota akenda kumhifadhi ndani, Mtume anasema fahuwa dhallun, huyo aliyemuokota na kumuweka ndani kapotea yeye. Ma lam yuarifha, muda wa kuwa hajamtangaza akamfungia ndani. Haitakiwi na sheria kufanya hivyo. Mnyama anayeweza kujitegemea haipaswi kumchukua, na kama utamchukua bado unatakiwa ukamtangaze. Awa dhalla ay awa yaawi maawa, kama ilivyokuja idh awa alfityatu ila alkahfi. Tunachokisoma ni kwamba haitakiwi mnyama kama ngamia kumchukua na kumhifadhi ndani kwa madai ya kwamba nimemuokota. Yadullu lhadithu, hadithi inatufahamisha ala annahu la yajuzu iltiqatu dhawali libili, haijuzu kuokota wale waliopotea katika ngamia. Fa inna ma'aha siqaaha, fa inna ma'aha siqaaha, kwa sababu wanyama hawa wanatembea na maji yao, wahidhaaha, na wanakwato zao, viatu vyao. Taridul maa wa taakulu shajara hatta yalqaha sahibuha, ataachwa mpaka akutwe na bwana wake. Kwa hivyo hadithi inatuambia hivyo, tusiokote wanyama kama hao eh? Vile vile ndani ya hadithi kuna mafundisho mengine, nayo inna man i'tada ala haqi ghairihi, mtu atakayefanya jeuri juu ya haki isiyokuwa yake, haki ya mtu mwingine akaitawalia, kiwanja, shamba, nyumba na kadhalika, ili mradi haki ya mtu mwingine akaitawalia yeye, fahuwa dhallun, mwenye kufanya hivyo amepotea, amepotea. Fala yahillu, si halali, malu mriin, kutumia mali ya mtu yoyote, hata kama awe kafiri, si halali kuitumia mali yake illa bitibi nafsihi, isipokuwa mpaka mwenye mali yake aridhike kukupa. Sawa. Tukizungumza hata mali ya kafiri, siyo ile tunayokwenda kuipata katika vita eh? Aa, siyo ile tunazungumza kwa sababu tu ni kafiri, wende uingie shambani lake ung'oe mihogo au uchukue viazi au ukamtoe ndani ya nyumba yake uhamie wewe. Aa, hiyo haikubaliki. Maneno ya Bwana Mtume yanatuambia fala yahillu malu mriin, si halali kutumia mali ya mtu yoyote illa bitibi nafsihi, isipokuwa huyo mwenye mali yake aridhike kukupa. Na usimchukulie tu mimi na yeye hatukosani eh? Aa, mpaka aridhike kwanza.
Hii lugha ya hatukosani haipo. Sawa. Amesema Bwana Mtume katika Hajjatul Wadai, amesema inna dimaakum, hakika ya damu zenu, kwa maana kuuana, wa a'radhakum, heshima zenu, kuvunjiana heshima, mtu kwenda nyumba ya mwenziwe, mtu kwenda kwa mke wa mwenzie, mtu kwenda kwa dada wa mwenzie, mtu kwenda kwa mama wa mwenzie, unamvunjia heshima huyu mwenzio. Sasa Mtume anasema wa a'radhakum, na heshima zenu, wa amwalakum, na mali zenu, alaikum haramun, juu yenu vitu hivi ni haramu, kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu siku yenu ya leo, haramu kufanya dhambi ya aina yoyote. Fi shaharikum hadha, katika mwezi wenu huu ambao ni mwezi wa Dhulhijja, ni katika ashhuril hurumi, ni haramu kufanya madhambi katika mwezi huu. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu walharam, kufanya hayo yote ni haramu. Basi haya ni haramu kama ilivyokuwa haramu mtu kuchukua mali ya mtu au irdhi ya mtu. Tayib, hadithi yetu ya nne, wa an Iyadh ibn Himar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man wajada luqatatan falyushhidu dhawai adilin, mtu yoyote atakayekuta luqta, man wajada luqtatan, mwenye kuikuta luqat, kaiokota kaikuta, basi sheria inamtaka ashuhudishe dhawai adilin, awashuhudishe watu wawili waadilifu. Jamani, mimi nimeokota, naweza nikafa na haki mimi ya watu. Alafu waliyahfadh ifasaha, ahifadhi mfuko kilichomo alichokiokota, wawikaaha, na ahifadhi kifuniko kilichofunikiwa au kamba iliyofungiwa kile alichokiokota. Thumma la yaktum, kisha asije akaficha, akitangaze Jamani, nimeokota, asifiche. Wala yughaib, na katika kukitangaza kwake asikifanye kigeni, hakijulikani, ili asipatikane mwenyewe aseme nimekitangaza, mwenyewe hakutokea. Shafahamu eh? Yani akakitangaza kwa sifa ambayo ngeni kabisa, akaokota pesa za Tanzania, anasema nimeokota pesa nyingi sana tena za kigeni. Ushafahamu eh? Ukimwangalia mtu wa fuoni aliyopoteza dala hata kuiona kwa macho hajaiona, yeye anasema kaokota pesa za kigeni. Madamu kaokota pesa za kigeni, hizo sio zangu. Kwa hivyo baada ya muda aje kusema huyu kwamba nimetangaza, lakini mwenyewe hakutokea. Sheria inamwambia wala yughaib, yani asikifanye kigeni kiasi cha kwamba watu wakashindwa kujua kitu chao. Fa in jaa rabbuha, akija mwenyewe kitu hicho, fahuwa ahaqu biha, huyo mwenyewe ana haki ya kupewa kitu hicho. Wa illa, kama hakuja, fahuwa malullahi, hiyo itakuwa mali ya Allah, yuutihi man yashau, Humpa amtakaye. Kwa hivyo huyu bwana atakuwa ameshapewa. Kupewa kwenyewe anaitumia kwa masharti, sawa, anaitumia kwa masharti. Akija mwenyewe ntampa haki yake. Katika ile hadithi ya watu watatu ambao waliinua safari wakafika katika pango, wakalazimika kulala pale kwa sababu ya jua kuwa limetua. Ilipofika usiku, jiwe lile likaporomoka, shindwa mahala pa kutokea. Wakazungumza mule ndani kwamba kila mmoja atadharai kumuomba Mola wake kwa amali njema aliyoifanya, huenda Mwenyezi Mungu atawaokoa na mtihani uliowafika. Mmoja akamzungumza mama yake, wazazi wake. Mmoja akazungumza nini? Binti. Mwingine ndo akazungumza kwamba yeye alimkodi mfanyakazi, aliwakodi wafanyakazi. Walipomaliza kazi, kila mmoja akachukua haki yake anayostahiki. Yule mmoja akaondoka, haki yake ikawa hakuchukua. Kupitia haki ya yule aliyokuwa hakuchukua, shekhe anasema mimi niliimarisha haki ile. Tulianza na vibuzi, yakawa mabuzi, yakawa magombe, yakawa magamia, yakawa mamali, yamevurugika pale. Baada ya miaka mingi, yule bwana akarudi, akanambia, unanitambua mimi? Nikamwambia nakutambua. Mimi nani? Ni yule ambaye nilikuajiri ukaondoka, wenzio wakachukua mali zao, mshahara wao, wewe ukuchukua. Akamwambia taib, sasa nimekuja kuchukua mshahara wangu. Akamwambia ngamia, mbuzi, ng'ombe, kila kitu unachoona ni katika mali yako. Yule bwana akasema usinitanie. Akamwambia ni uhakika kabisa, chukua kila kitu chako. Na yule bwana kama ulikuwa ni mtihani sijui au ni malaika, hakubakisha hata kuku mmoja. Mshafahamu eh? Anasema ya Rabbi, kama niliyafanya yale kwa kutaka radhi zako, hali tulionayo unaiona, tufungue ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akawajaalia wakatoka katika ule mtihani. Sasa tunajifunza nini kwa mfano katika hadithi ile? Tunajifunza kwamba hii mitihani iliyomo katika dunia, na tusiizungumze dunia, tuizungumze nchi yetu kwa mfano. Kuna makorona, labda tunahitaji mvua, labda tunahitaji chochote. Kumbe tulikuwa na haki ya kusema mimi ya Rabbi ya Allah, nilitoa sadaka mwaka jana kuwafutarisha watu waliofunga, nilifanya vile kwa ajili ya kutaka radhi zako. Hili gonjwa linatuthakili ya Rabbi, tuondoshee gonjwa hili. Kumbe nafasi hiyo tunayo eh? Lakini bahati mbaya iliyopo, pengine kila mmoja anaona ibada yenyewe mguu ndani mguu nje, hata akisimama kueleza hivyo inakuwa kama kujisumbua tu. Lakini kumbe wasila kupitia matendo mema kama hayo yanaweza yakatuokoa, yakatutoa katika mambo mazito na magumu. Lakini hali tulipofika, hayo maneno yenyewe ya kusema nilifanya kitu fulani liajili ridhaka ndio yamechachika. Tunakwenda pamoja. Tayib, hadithi yetu nyingine, wa an Abdirrahman ibn Uthman at-Taimi wa kabila la Bani Taim radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, naha, Amekataza Bwana Mtume an luqatatil haji, kuhusiana na vile vitakavyoanguka katika eneo la Alharam. Maana yake hivyo vitakuwa vilivyoangushwa na mahujaji. Kwa hivyo hapo hana haki mtu ya kwenda kukiokota kitu kile, hata kama ana nia ya kukitangaza, bali kuna watu maalumu wanaoshughulika na jukumu hilo katika eneo lile. Sawa. Naha Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza an luqatatil haji, kuhusiana na vile vilivyoanguka katika eneo la Alharam. Maana yake ndio viangukwa vitakuwa vya mahujaji, eh? Hakuna haki ya kuokota. La kusikitisha sasa hivi shekhe, Mwenyezi Mungu akikupeleka katika ziara tubaitihi, uwe makini sana, sio cha kuokota tena. Watu wanachomoa mifukoni, eh? Wanachomoa kabisa. Na ndio maana kuna yale makanda makubwa, yale makanda ya watu wa zamani waliokuwa wakivalia sailon mamwinyi kwetu umwe, yale yanakuwa na zipu zake. Basi yale ukisha kulivaa lile shuka lako unalizidisha nje huku, alafu unalichukua unalichomea tena, lile kanda linakuwa halionekani. Kinyume na hivyo shekhe, pale Kaaba unachomolewa, watu wanazunguka, unachomolewa pale pale. Ukienda Mina usiseme, ukisahau akiba yako katika hema lenu, ukirudi akiba haimo. Ukienda Arafa vivyo hivyo. Yani watu wameyabisika, wameyabisika, wameyabisika. Uwe makini sana, na inshallah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunahitaja ibada ya hija ndani ya mwezi mtukufu aliyozaliwa Bwana Mtume. Kwa fadhila zake inshallah Mwenyezi Mungu atatukirimu kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija. Huendi kule kwa sababu ya uwezo, eh? Huendi kule kwa sababu ya mipango, unakwenda kule kwa sababu ya kupata taufiki ya Allah. Shafahamu, hao waliokwenda hawakulalia, lakini Mungu aliwafikisha. Umefahamu, eh? Mungu mwenyewe alimwambia Nabii Allahi Ibrahim aliporejesha ripoti kwa Mola, jengo nimelikamilisha. Umeshalikamilisha? Naam ya Rabbi. Akaambiwa waadhin fi nnasi bilhaji. Hapa Maka ya Rabbi, nitoe tangazo, hata hapo nyuma ya mlima hawatasikia. Akaambiwa si kazi yako. Waadhin fi nnasi bilhaji, wewe toa tangazo waje kufanya ziara watu katika nyumba hii. Ibrahima akanyanyua midomo yake akaambia, jamani wanadamu, Mungu kajenga nyumba yake huku, anataka aje kuzuriwa. Sasa sauti hiyo yoyote aliyoisikia lazima atakwenda katika nyumba ile, na asiyoisikia hata kama ana mapesa ya kiasi gani haendi. Sawa, eh? Sasa angalia uwezo na kudura ya Mwenyezi Mungu kwamba Ibrahima alipotangaza tangazo hilo, babu yako mzaa baba wa 10 bado hajazaliwa, eh? Umefahamu? Huyo babu mzaa baba wa 10 nyuma hajazaliwa. Maana babu mzaa baba wa 10 nyuma hazidi miaka 200 au miaka 300. Umefahamu, eh? Sasa Ibrahima akapita huko mpaka kuja Musa, mpaka kuja Isa. Kutoka Isa kuja kwa Mtume Muhammad pana miaka 570. Ushafahamu maana yake? Huyo aliyosikia akasikilizwaje, anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ya atika rijalan, eh? Wa adhin fi nnasi bilhaji ya atika wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia lahum.
Sawa. Kwa hivyo viokotwa vya hawa mahujaji eneo la Alharamu, maana ibada yote ya hija karibu inatekelezwa katika eneo la Alharam, basi haramu kuviokota, isipokuwa wanawazuoni baadaye. Hadithi rawahu Muslim, ni hadithi sahihi. Wanawazuoni wamekuja kukhitalifiana. Dhahabal a'immatu thalatha, kuna wanawazuoni watatu wa madhhab, wao wanasema ila anna luqtata alhilli walharami sawau, kiokotwa kilichoanguka nje ya alharam na kilichoanguka ndani ya alharam ni sawa sawa fil hukumi, kama tulivyosoma. Waruya an jamaatin mina salafi, na kauli hii imepokelewa kutokana na kundi pia la salafu saleh waliotangulia. Minhum Ibnu Umar anasema inajuzu tu, wa Ibnu Abbasi wa Aisha wa Ibnu al-Musayyib, hawa mustadillina biumumi ahadithi luqtati, wao wanachukua dalili kwa ushahidi na uenevu wa hadithi zilizotangulia zile. Lakini wadhahaba al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i wa riwayatu an Ahmad, na riwaya moja ya Imam Ahmad, ila anna luqtata alharami la yahillu ittiqatuhu, si halali ittiqatuha, kukiokota, illa liman yuridu taarifaha abadan, isipokuwa kwa anayetaka kukitangaza, walam yaqsid tamallukaha, na ikawa hakukusudia kukimiliki. Kwa hivyo kauli ya kwanza Imam Malik, Imam Abu Hanifa na riwaya ya Imam Ahmad, wao wanasema inajuzu pia kuokota pale kwa sharti zile zile za kutangaza na kadhalika. Na wana kauli hiyo inaungwa na masahaba kama Ibn Umar, Ibn Abbasi, Mama Aisha na tabi'i mashuhuri na mkubwa Imamu au tabi'i Ibn al-Musayyib. Lakini msimamo wa Imamu Shafi'i na riwaya ya Imam Ahmad wanasema hii hadithi ni nasi, zile kule zimekuja hukumu ya luqtwa kweli ni sawa sawa am, lakini hadithi hii imekuja kuvua. Kwa hivyo katika hivyo viokotwa vilivyopangiliwa sheria zile, hii haimo kiokotwa cha eneo la Alharam, na hadithi ni sahihi. Naha Mtume sallama amekataza an luqtatil haji. Kwa hivyo ukisoma vitabu vyetu vya Kishafii katika babu luqati, sawa, unakuta unakwambia eneo la Alharam hairuhusiwi kuokota kwa mujibu wa hadithi hii. Sawa, hapa tunasoma luqta au luqati katika vitu katika vitu. Je, mtoto kaokotwa mtoto, kuna khiari na yeye kama tulivyopewa taratibu hizi za kuokota vitu vingine? Hapana. Akipotea mtoto au akitupwa mtoto, kuna wajibika mtoto yule aokotwe pale pale, achukuliwe na zifanyike taratibu za uhai wake. Taarifa itatolewa katika ofisi ya kadhi. Kwa wakati huo Uislamu ndio wenye dola. Leo utatoa taarifa kuanzia kwa sheha, mtakwenda kituo cha polisi, usije ukapata tatizo. Shafahamu? Kwa hivyo baada ya kuthibitika mtoto kapotea, Kiislamu tunakwenda, huyu mtoto aliyemuokota hatoachiwa kumlea yeye isipokuwa mpaka kadhi aridhike na akhlaki za huyu aliyemuokota. Yawezekana aliyemuokota si mtu maana, kwa hivyo mtoto hatoachiwa yeye, Atapewa mtu aliye na maana, mtu atakayeweza kumlea katika malezi yaliyo mazuri. Sawa Waislamu, eh? Sisi katika ukiacha suala la kuokota, sisi unaweza ukajua baba mimi haswali, mama mimi haswali, kule kijijini baba na mama wanatajwa tajwa si vizuri, basi wewe ndo utamchukua mtoto wako akalelewe na bibi yake. Sasa huyu bibi haswali, huyu mtoto unampeleka akalelewe pale, ataswali huyu? Kuna maneno haya ya kipumbavu kidogo, wanasema mchawi umpe mtoto alee. Mchawi kumpa mtoto alee sio maana yake kwamba yule mtoto awe hai, bali huyo mtoto naye unakwenda kumfanya mchawi tena. Badala ya uchawi ulikuwa nyumba ya tatu, sasa akirudi kule uchawi uko ndani mwako. Faida yake nini? Sawa. Hata akija dada yako anasema mimi nataka mtoto huyu nikalee, dada si tatizo, muangalie dada mwenyewe anayetaka mtoto wako. Ushafahamu eh? Kulea mtoto si kumpa kula tu. Kulea mtoto si kumnunulia nguo za sikukuu. Kulea mtoto kumlea katika taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia. Hadithi inatusomesha kwamba kullu mauludin yuladu, anazaliwa katika fitratul Islam. Tatizo linakuja wapi? Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, walezi wake ndio wanaomuharibu mtoto kwa sehemu kubwa. Jamii inapotoka kwa sababu ya mapungufu yaliyoko kwa walezi, iwe baba iwe bibi. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo tujitahidi katika hilo, na kama kaokotwa mtoto hatoachiwa mlezi yule aliyemuokota, ikiwa mlezi mwenye muokotaji mwenyewe hayuko vizuri. Tumefahamiana? Tayeb. Wa anil Miqdami ibni Maadi Kariba. Maadi Kariba ni jina moja hilo eh? Maadi Kariba wanasema tarkibu mazjiyun, majina mawili yaliyochanganywa katika jina moja, Maadi na Kariba, lakini ni jina moja. Wa anil Miqdami ibni Maadi Kariba radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anasema mtukufu wa darja, ala, zindukeni, la yahillu, si halali, dhunabin minasibai, wale wanyama ambao wana yale majino wanayoweza kudhuria wenzi wao kama chui, simba na wengineo. Wahimarul ahaliyu, na wale punda virongwe ndio himarul ahaliyu. Hawa si halali kusema nimewaokota eh? Ushafahamu. Waluqatatu min mali muahadin, wala si halali kujimilikisha mali ya kafiri ambaye Uislamu umempa dhamana ya kuishi kwa makubaliano kwamba kafiri huyo atafuata hukumu na taratibu zote za Kiislamu. Anaitwa muahad au dhamii. Wakati huo Uislamu ndio wenye mamlaka. Kafiri alikuwa hawezi kukaa katika nchi ya Waislamu, anazuiwa na sheria. Kwa nini? Kwa sababu atakapokuwepo katika nchi ya Uislamu, zile silka zake, yale matendo yake yanaweza yakawaathiri watoto wa Kiislamu kwa kujifundisha kutoka kwa watoto wale wa kikafiri. Jamani, Hapo ndio unapoweza ukaona sasa, ikiwa kafiri anatakiwa kuishi katika nchi ya Kiislamu kwa utaratibu maalum, hata kama nchi isiyokuwa ya Kiislamu, kiongozi wa dini anakwendaje kuingia katika eneo la makafiri na akazungumza chochote? Inawezekanaje? Wale wafuasi huku garagara, maharibiko, kwarara, wanachukuaje? Wanajifunza nini? Shafahamu eh? Kwa hivyo nchi za Kiislamu wakati huo unatawala Uislamu. Sasa hivi sijui hata kama ipo nchi iliyobaki inatawala Kiislamu, Allahu aalam. Lakini sasa hivi kuna Waislamu, lakini dola ya Kiislamu, hata hiyo Saudia siyo dola ya Kiislamu, ni dola ya kifalme. Umefahamu eh? Ndio ukasikia wazungu siku hizi wanakwenda kucheza mieleka, wazungu wanakwenda kucheza basketball riadha kule, wazungu wanakwenda kucheza mipira. Na ndugu zetu Waarabu ambao sisi tulikuwa tunawaangalia wao kama kwamba ndio kio chetu, wenzetu walikuwa karibu na Mtume na wazazi wao miongoni mwao walikuwa maswahaba, tulikuwa tunawapa nafasi kubwa, lakini dunia na wao imeshawatia katika mikono yake. Kwanza Mungu amewafungulia mali. Mali imekuwa nyingi sana kwa Waarabu. Kwa kuwa wamekuwa na mali, wamesahau nani aliyowaneemesha mali ile. Ndio unaiona Qatar leo baada ya miaka miwili inaweka kombe la dunia. Kombe la dunia katika sharti zake kuwepo na hoteli zenye sifa ya nyota 5. Hoteli yenye sifa ya nyota 5 lazima iwe na vileo vyote na lazima yawe mambo yote ya kizunguni. Watu waruhusiwe kutembea uchi humo, watu waruhusiwe. Basi Qatar, nchi ya Kiislamu, imeyakubali yote hayo. Mimi kwa sikio langu nimeisikia Star TV inatangaza kwamba kutakuwa na hoteli zitakazo kuruhusiwa kuwekwa vileo vyote. Haya mwalimu, kombe la dunia likisha kuondoka, unasimamaje kuambia tena watu lile pombe haramu? Unasimama wapi sasa? Unaanzia wapi sasa? Lakini ndo tushamalizwa. Waarabu ndo wamekuwa wapenzi wa mpira kuliko watu wote. Gemu za Barcelona na Real Madrid, sijui Barcelona, zinachukuliwa zinakwenda kuchezeshwa nchi za Kiarabu sasa hivi, kwa sababu kule mapesa yapo, watu wanaingia kama hawana akili. Lakini utaratibu ni huu: ala la yahillu dhu nabin minas sibai, si halali kumuokota mnyama yoyote mwenye meno anayoweza kuinja na kupata riziki yake. Huyo kama anafugwa na mtu katoroka, usijidai kumuokota, ana uwezo wa kujitegemea. Pili, walal himarul ahaliyu, wala punda kirongwe kapotea, huna haki ya kusema nimemuokota. Wala luqatatu min mali muahadin, wala haimilikiwi kiokotwa inachotokana na mali ya kafiri anayeishi katika nchi ya Kiislamu kwa mkataba kwamba hukumu zote za Kiislamu zitatekelezwa kwake. Akilewa atapigwa bakora, akizini atapigwa mawe, hukumu zote hizo. Lakini akasema nimekubali kwa maandishi na analipa kodi. Sasa hivi kodi wanalipa Waislamu. Unalipaje kodi Muislamu? Umefahamu eh? Lakini ndio analipa kodi. Hulipa kafiri katika nchi ya Kiislamu, sio Muislamu tena alipe kodi ya nini? Hatusemi watu wasilipe kodi eh? Haya, mimi ninauzungumzia Uislamu eh? Muislamu halipi kodi katika nchi ya Kiislamu, sawa?
Halipi kodi Muislamu katika nchi ya Kiislamu. Kaja na gari yake, si yake, karudi nchini kwake, sikaingia kwake, sasa alipe nini? Kwa sheria ya Kiislamu. Na nimesema duniani nchi zinazoongoza kwa Kiislamu sijazijua tena sasa hivi. Umefahamu? Tunaishi hivyo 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 hivyo, twende hivyo hivyo, hisabu siku ya Kiyama. Wala luqatatu min mali muahadin, wala luqta haitamilikiwa inayotokana na mali ya kafiri aliyopewa mkataba wa kuishi katika nchi ya Kiislamu. Kwa hivyo huyu kikiokotwa chake na yeye patangazwe, asifanye mtu ndo ngawira hiyo mali yenyewe ya kafiri. Kafiri huyu anaishi katika nchi ya dhamana na analipa kodi kwa Waislamu. Sawa? Illa an yastaghnia anha, isipokuwa itakapokuwa hicho kiokotwa chenyewe huyo aliyekipoteza anatosheka nacho. Kwa mfano, mtu akipoteza kalamu, hawezi kuhangaika siku tatu nne, vipi apaka kenda Sauti ya Tanzania Zanzibar kwenda kutangaza nimepoteza kalamu yangu, atakuwa mgonjwa huyo. Huyo atakuwa mgonjwa, umefahamu? Au kaangusha chungwa, machungwa yangu niliponunua kule alikuwa matano haya, moja silioni, ende ZBC kwenda kutangaza jamani, aliokota chungwa. Watu wanaweza kusema uchizi. Ushafahamu? Kwa hivyo viokotwa kama hivi vidogo vidogo, kama ile hadithi tuliyotoka nayo kwamba aliyeokota anakuwa na haki ya kukimiliki kitu kile na kukitumia, isipokuwa atakapokuja mwenyewe kile kitu bado hajakitumia, basi anayo wajibu wa kumpa mwenyewe. Lakini akija aliyekiangusha kitu hicho, lakini hichi kitu chenyewe ni vitu vidogo vidogo kama hivyo, na yeye kashakitumia, huyo aliyepoteza hana haki wa kumueleza kwamba nilipe kitu changu, vitu kama hivyo. Inshallah wakati wetu utakuwa umemaliza na tumesimama pazuri, kwa sababu Mungu akituwafikisha katika wiki ijayo tutakuja kuondokea babul faraidhi, masala ya mirathi, na masala yatakayofata yatafata masala ya wasia. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wako na kwa rehema zako turehemu ya arhamar rahimina. Tunakuomba ya Allah kwa ufalme wako na uwezo wako utuondoshee haya maradhi mazito mazito yakiwepo korona na maradhi mengine katika dunia yetu. Ya Rabbi, tunakuomba sisi tunaongozwa, wajaalie viongozi wetu wawe na huruma na sisi, wawe wanatutafutia yaliyo na faida na ya kheri. Ya Rabbi, ziondoshe nyoyo ngumu katika nyoyo zao. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako ya Allah. Uislamu na Waislamu hali zao zimekuwa dhiki sana. Ya Rabbi, urejeshe Uislamu na Waislamu utukufu na daraja zao. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.